Madereva wa usafiri wa bodaboda na bajaji wilaya ya Magharibi A wametakiwa kujisajili katika mfumo wa kielektroniki sambamba na kuvisajili vijiwe vyao ili kuondokana na usumbufu katika kazi zao. Tuungane na Pasco Godfrey kwa undani wa taarifa hii.
Akizungumza katika kikao na madereva hao, mkuu wa idara ya mapato wa wilaya ya Magharibi A Makame Nyange Khamis amesema iwapo watajisajili katika mfumo huo itawasaidia kujulikana sambamba na kuondokana na changamoto za adha potofu zinazowakabili.
Manake sio kwamba kila mtu tu ana bodaboda na ufunguo enda akaendesha bodaboda. Lazima kwanza awe na leseni ili tuwasajili wale ambao tunataka tuwasajili wawe na leseni kwanza kuendesha hivyo vyombo wawe na sare. Tutaandaa sare, tutaandaa na beji ambayo tunataka tutoe sisi manispaa, beji na vitambulisho ambayo tutawapa za kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo kila ambaye anataka kuingia hiyo kazi tu ahakikishe kwanza mwenyewe, akitaka kufikiria kufanya kazi ya bodaboda, kwanza ahakikishe kwamba ana leseni ya kuendesha hicho chombo chake, kwa sababu kama manispaa tunataka sasa hivi sisi tufanye kazi kwa karibu baina ya chama hichi cha waendesha bodaboda na bajaji na sisi manispaa na mawasiliano na jeshi la polisi, kwa pamoja tushirikiane katika kudhibiti hii biashara ambao wanafanya kinyume na utaratibu.
Naye naibu katibu wa jumuiya ya madereva wa bodaboda Zanzibar Brazi Jamali Hamadi Ali amesema uamuzi uliochukuliwa na baraza la manispaa la wilaya ya Magharibi A wa kuwasajili madereva wa bodaboda wote katika wilaya hiyo ni mzuri na utasaidia vijana hao kuthaminika.
Kwa kweli sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin, kwa kikao hichi cha leo, na kwa kweli tulikuwa tunatamani kwamba tukutane na watu wa manispaa na tuwe kitu kimoja, na tunamshukuru Allah kwa kutujalia kwamba tumeshirikiana, tumekutana na mkurugenzi, ametupokea vizuri na tunampa hongera kwa hili. Ametupokea vizuri na tumezungumza mazungumzo mazuri na tumekubaliana, na kwa kweli kwa hili tunamwomba Mwenyezi Mungu alisimamie, kwa sababu changamoto kubwa tulizonazo sisi ni kuhusiana na hawa bodaboda ambao walikuwa sio rasmi, kwa sababu kuna matukio mengi ambayo yanafanyika, unaona. Kwa hiyo kila mtu anapoiona pikipiki anajua ni bodaboda. Kwa hiyo ni kwamba kupitia wao mamlaka ambayo walionayo, unaona, wao ndio wenye maeneo. Kwa hiyo tuna imani kwamba kupitia kwa wao tunaweza kuondoa bodaboda ambao walikuwa sio rasmi na tukawaacha wale waliokuwa sio rasmi. Kwa hiyo tunawaomba vijana kwamba waje wajisajili katika jumuiya. Jumuiya ipo kwa ajili yao, unaona. Serikali ipo kwa ajili yao kama alivyotamka Mheshimiwa Rais kwamba anataka ajira 300,000 ikiwemo na sisi sekta ya bodaboda. Kwa hiyo tunawaomba vijana wachangamkie fursa hii.
Nao madereva hao wamesema kuna changamoto nyingi wanazokabiliana nazo katika kazi yao, lakini wanajitahidi kujisajili katika mfumo huo pamoja na kuwataka uongozi wa baraza hilo kuwasimamia vyema.
Usajili huu utatusaidia sana kwa sababu hata sisi wenyewe kuna bodaboda wengi ambao sio rasmi na ndio ambao wanaofanya matokeo ya kila aina ya kila siku ya mauaji, uporaji na mengi mengineyo, ni hao bodaboda ambao walikuwa sio rasmi. Kwa hiyo kama halmashauri ya Magharibi A imefanya hivyo, kwa hiyo tumeridhika nalo na tuko nao bega kwa bega.
Serikali mimi naiomba kwamba ichukue hatua kwa watu hawa ambao wamekusudia kuharibu jina la bodaboda, kwa sababu utakuta mtu ana pikipiki nyuma katoa namba kaiandika jina lake, alafu hana kile chochote, yaani fujo tu barabarani, lakini ukuta siku mbili tatu anaachiwa na pikipiki yake hiyo. Lakini ukuta sisi bodaboda hatuna tatizo na mtu.
Jina langu ni Pascal Godfrey, ZC TV habari.
Katika kuboresha ustawi mzuri wa mazingira na afya kwa wanafunzi maskulini, walimu wametakiwa kuwafuatilia wafanyabiashara wanaofanya biashara katika maeneo ya skuli ili kuweza kuepusha athari za maradhi mbalimbali ya mlipuko. Tuungane na mwandishi wetu.
Rai hiyo imetolewa na kaimu afisa wa mazingira wa baraza la manispaa wilaya ya Magharibi A Bi Mkubwa Shaibu Rashid wakati wa kikao cha walimu wa skuli za binafsi huko Kianga. Bi Mkubwa amesema walimu wana jukumu la kufuatilia kwa karibu miongozo ya afya kwa wafanyabiashara pale wanapoanza harakati za kazi ili kuweza kujiepusha na changamoto zinazoweza kujitokeza.
Pia wakati wa hii wa kutoa huduma ya chakula, wengi wao wanakuwa wanatumia mikono yao. Mkono huu anashikia pesa kutoka kwa mwanafunzi ama kutoka kwa mteja, anaweka pembeni pale pale bila kukosha mkono wake, anachukua chakula anamfungia huyu anakuja kupata huduma. Hii sio sahihi, kwa sababu hii pesa imetoka kwa watu tofauti, tayari imeshaambukizwa, na kwa sababu mikono tunajua kwamba ni mbebaji mkubwa ya maradhi.
Ama vijidudu vya maradhi. Kwa hiyo inakuwa tayari kapokea kwa huyu kwa huyu. Kwa hiyo akifika pale anachukua chakula na mtilie na yule naye anaenda kula, manake tumemuongezea mzigo wa nini wa mapokezi. Kwa hiyo anatakiwa akamatie vikamatio maalum wakati anapotoa kile chakula. Kwa hiyo naomba hili tulisimamie kwa umakini na tulifanyie kazi. Na endapo skuli atakuja kaguzi, kwa sababu watu wa manispaa wanakagua, kuna maafisa afya anapita maskuli anakagua, na tayari kuna baadhi ya skuli zimefungiwa kwa kutikana kwamba hazina vigezo. Kwa hiyo tutakapopita katika hilo zoezi tukakuta hatukuridhika, maana yake tutachukua hatua. Kwa hiyo ili kuepuka na hizi hatua ikiwemo hizo fine, kwa sababu ukiwa na makosa lazima utapigwa ni fine. Tujitahidi tuepukane na haya mambo.
Akiainisha taarifa ya usafi wa mazingira kwa walimu hao, mkurugenzi wa baraza la manispaa Mbaraka Saidi Hasuni amewataka walimu kujiunga katika mfumo wa malipo wa taka ili kuweza kuepusha changamoto za hivi sasa.
Kuna wale ambao maskuli makubwa ambao tutaleta magari yetu yachukue taka ndani, kanto namba yake na kosti yake itakuwa mbali. Tunaingia makubaliano kwa mujibu wa kanuni zetu, au kama mahoteli tutakuwa tunachukua taka ndani, kwa sababu kwanza wana wanafunzi wengi, taka zinakuwa nyingi. Tuna kila wiki ije taka ngapi, na hukuja namba ipi, na ikuja gari namba ipi, upige simu na ikuja hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tuzijue shule za manispaa Magharibi zinakwenda vipi. Lakini nadhani nimekwambia athari yake ni kwamba hutolipa wewe, wala halipi tajiri wako wa shule. Analipa yule ambaye anapewa anachukua kodi, ambaye ndio anafanya biashara.
Nao walimu wa skuli hizo wamepongeza Baraza la Manispaa la Magharibi A kwa ushirikiano wao waliopata katika masuala ya usafi pamoja na kuomba kupatiwa muda kujiandaa katika ukataji wa leseni ya biashara zao.
Kwa hili kuja hapa si limekuwa kama mfano wageni sasa kwa upande wetu. Na sasa taarifa inaonekana kwamba leseni ikatwe haraka haraka. Mtu aliyekuwa hajajitayarisha kweli anaweza kuvaa nguo. Ni taarifa ngumu. Kwa hiyo tungependelea kama itakuwa lishapita kwenye serikali, kwa sababu uwezo wa kupinga serikali hatuna. Lakini kama ndio limeshapita kama serikali, tungeomba kwanza tupewe huu muda mpaka angalau Januari, ili huu mwaka umalize, kama lipo lishapita, kwa sababu hatuna uwezo huo wa kusema kwamba tulikatae. Inawezekana pengine mshakaa pamoja na afisa wa elimu, yashapangwa, yashamalizika, lakini sisi taarifa hatujapewa mpaka sasa katika Wizara ya Elimu. Na uzuri wa kwamba nasi tupate taarifa kupitia Wizara ya Elimu kwamba sasa na nyinyi mtastahiki mlipe manispaa. Lakini bado hatujaipata hiyo taarifa. Lakini kwa sababu tumekuja kwenye wilaya yetu, tumelipokea hilo jambo.
Zaidi ya walimu 50 wameshiriki katika kikao hicho na kuahidi kushirikiana na Baraza la Manispaa katika masuala ya usafi wa mji pamoja na kuweka mazingira salama kwa afya ya jamii. Jina langu ni Pascal Godfrey, ZCTV Habari.
Mbunge wa jimbo la Mwera Zahoro Mohamed Haji ameridhishwa na upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika jimbo lake na kuahidi kuendelea kukamilisha maeneo yaliyobaki huku wakiwa wamefanikiwa kwa zaidi ya asilimia 67 hadi 70. Tuungane na mwandishi wetu.
Akizungumza na ZCTV habari baada ya kumaliza ziara yake huko shehia ya Masingini kwa kuwatembelea wananchi na kusikiliza changamoto zao, mbunge wa Mwera Zahor Mohamed Haji amesema maeneo yaliyobaki watayafanyia kazi, huku wakiwa sehemu kubwa wamefanikiwa kwenye eneo la changamoto ya maji ambayo imezungumzwa na wananchi wengi.
Kwa sababu yako tunayoweza sisi kama mbunge na mwakilishi. Kwa mfano, tumekagua pale kuna kisima lakini kinahitaji kujengewa mnara na tenki na kuwekwa pampu. Lakini kwa ushauri wetu lazima tukitoe chini kule maji yapande juu. Kwa yale ambayo tutaweza, kwa mfano ya kisima, sisi tutapambana kwa nguvu zetu. Lakini mimi naamini tumezidi asilimia 60 sasa ya kuhudumu kama sisi. Sasa naamini pale serikali itakapomaliza mradi wake, mimi nadhani sio jimbo tu, hata wilaya itakuwa limefaidika. Lakini haina maana kwamba tunasubiri serikali ifungue mradi wake sisi ndio tu, hapana. Tutaendelea kutatua changamoto kila tutakavyojaliwa.
Baadhi ya wananchi wa jimbo la Mwera kupitia shehia ya Masingini wamesema changamoto yao kubwa kwa sasa ni maji, huku wakishauri namna bora ya upatikanaji wake.
Changamoto kubwa kama kina mama wa Masingini tunakabiliwa na shida ya maji. Na maji ndo kila kitu katika maisha kama tunavyojua. Maji sisi visima tuliokuwa navyo vya watu binafsi, Uchangie pesa ya umeme utoe, au wenyewe wamejiwekea mfumo, maeneo ndo yanapatikana, lakini asilimia kubwa Masingini maji ya serikali hatuyapati.
Sababu changamoto yetu kubwa ilikuwa ni maji, hasa katika zoni yangu mimi, zoni E Magarini. Lakini mpaka sasa tunamshukuru Mheshimiwa mbunge katuchimbia kisima, maji tunapata. Kinachonisikitisha kwamba maeneo mengine wanasema kwamba hamna maji, na nasikia diwani kasema kachimba visima 6. Visima hivyo kavichimba wapi? Na kwa nini maeneo mengine watu maji hawapati?
Naye diwani wa wadi ya Kianga Hamduni Hamedi Rashid amesema wamejitahidi katika namna ya kupunguza tatizo la maji, hapa akielezea maeneo yaliyofanikiwa.
Diwani, nimepambana kuhakikisha wananchi pia inaondoshea usumbufu huu wa shida hii ya maji. Nimehangaika kupitia kwa wahisani wangu na wafadhili wangu, nimechimba visima 6. Nimechimba kisima viwili Masingini, visima vinne nimechimba, visima vitatu Masingini, visima vitatu nimechimba Kianga. Kwa kweli visima vyote vinafanya kazi na wananchi wananufaika na huduma hii ya maji. Nimechimba kisima hospitali ile ya Kianga, palikuwa pana changamoto kubwa ya maji, na viongozi wote wa jimbo langu nadhani wanaifahamu changamoto hii toka tunaingia katika, toka tunaomba kura, tumeingia mpaka madaraka, changamoto ile ya maji walikuwa wanaiona. Na kusema la kweli ilikuwa mpaka hatua hospitali vyoo vimefungwa na skuli vyoo vimefungwa. Kwa bahati nimepambana, nimehakikisha nimechimba kisima pale hospitali ya Kianga, lakini nimechimba skuli pale skuli ya Kianga pia nimewachimbia kisima. Maeneo hayo changamoto ya maji kwa huduma sasa hivi iko vizuri.
Mbunge huyo wa Mwera amefanya ziara hiyo kwa lengo la kusikiliza na kutatua changamoto mbalimbali na kutazama hali ya kimazingira jimboni hapo, huku akiwaahidi kuwapatia ufumbuzi wa haraka. Namala Suleiman, ZCTV Habari.
Na sasa.